Shukran sana mtazamaji wetu wa runinga ya Look Up kwa kuzienzi na kuzichagua taarifa zetu siku ya leo. Siku ya leo tumekuandalia mengi kutoka kaunti zote 47. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia Go TV na Star Times na vile vile katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, YouTube. Tunapatikana wapi? At Look Up TV. Mimi na mwenzangu Felista Dundo anayenisaidia katika meza ya lugha ishara, tutakuwa tunakutaarifu mengi zaidi kutoka kwa siasa, michezo na habari zote zilizochipuka siku ya leo. Lakini kwanza tupate vidokezo. Na kwenye vidokezo, kinara wa Azimio Raila Odinga atangaza kuanza kwa maandamano dhidi ya utawala wa Rais William Ruto.
Take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi.
We will liberate the North from the hands of criminals.
Kwingineko, waziri wa usalama Kindiki Kithure aonya walio na nia ya kuwahangaisha Wakenya wakati wa maandamano kuwa chuma chao kimotoni.
We are not going to spare anybody who is selling drugs, counterfeit beer, or any type of illicit drinks to members of public.
Zaidi ya washukiwa 200 wakamatwa huku pombe na mihadarati ya thamani ya shilingi milioni 1.6 yanaswa katika msako kwa muda wa wiki 2 kaunti ya Kiambu. Wafanyikazi wa kampuni ya joto ardhi ya GDC wagoma kufuatia kile wanachokitaja kama hujuma kazini. Karibu mtazamaji, ni Pheona Kenga, nitaitika na nisaidia katika meza lugha ishara, jina lake ni Filista Adundo. Tukianza taarifa zetu ni kwamba waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewaonya Wakenya dhidi ya kujihusisha na zoezi lolote la uvunjaji wa sheria, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shada Kareria, Kindiki amesema kuwa yeyote atakayejaribu kutumia nguvu kuingia katika ofisi za serikali atakabiliwa vikali wakati wa maandamano.
Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda nchini, haswa baada ya tangazo lake kinara wa Azimio Raila Odinga, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametoa onyo kwa Wakenya akisema kuwa yeyote atakayethubutu kutumia nguvu kuingia katika ofisi za serikali atakabiliwa vikali.
Who even attempts to illegally, unlawfully and in an unauthorized manner access a security establishment in any security facility, that person will be dealt with ruthlessly, firmly, and decisively. It doesn't matter who they are. It doesn't matter their political affiliation.
Kwa kile kilichoonekana kama kuwajibu wanasiasa wa muungano wa Azimio, Kindiki ameonya dhidi ya kuwadhulumu maafisa wa usalama, akisema kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya yeyote atakayepatikana.
Any person, regardless of their rank in society, or intimidate officers on duty, will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law.
Hata hivyo, Kindiki ameitetea serikali kutokana na madhila yanayomkumba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i.
I confirm to the country that the entire investigation process in this matter has been carried out with utmost professionalism. The drama by rowdy people who claimed to be his supporters converged at this security facility and caused a commotion. Some politicians ostensibly going to provide political solidarity to Dr. Matiang'i caused disturbances, including threats to mobilize.
Waziri huyo amesema kuwa serikali ipo imara kudumisha amani nchini na kukomesha kero la wezi wa mifugo.
I can confirm to the country That we will get to the root of this problem of heartless murders by bloodthirsty terrorists posing as cattle thieves.
Shedrack Kareria, Look Up TV.
Naam, shukran sana Shada Kareria kwa taarifa hiyo. Baada ya kukamilika kwa makataa ya siku 14 yaliyotolewa kwa serikali na kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga ametangaza rasmi maandamano kuanza tarehe 12 mwezi huu. Kikosi cha Azimio kimehoji serikali ya Rais William Ruto imepuuzilia mbali matakwa yao. Aidha, upinzani umeorodhesha hoja 14 ambazo ni sababu kuu ya wao kutisha maandamano, ikiwemo mfumuko wa bei nchini, Henry Tende na mihemko ya siasa za upinzani.
Tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2023, ikiwa siku ambapo makataa ya muungano wa Azimio kwa serikali ya Rais William Ruto kutimiza matakwa yao yalifika mwisho, kikosi cha Azimio kikiandaa kikao maalum kutoa mwelekeo wa kisiasa kufuatia hatua ya Rais William Ruto kupuuza matakwa hayo.
Kenya is ripe for a people's movement for the defense of democracy. And the process begins today, here and now. Ruto must go. We launch a campaign of defiance of peaceful picketing, peaceful protests, boycotts, strikes, disobedience, peaceful petitions, peaceful sit-ins, and peaceful demonstrations. And it begins today and now.
Wanaazimio kupitia kwa kinara wao Raila Odinga wakitangaza rasmi kuanza kwa misururu ya maandamano kuanzia tarehe 20 kwa kile wanachosema ni maandamano ya kutetea demokrasia nchini.
Take note that on the 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. On that day, our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date.
Leo hii Raila Odinga akiorodhesha sababu 14 zinazochochea maandamano hayo. Wanaazimio wanalalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha, wakilaumu serikali kwa madai ya wizi wa rasilimali ya umma. Aidha, wanahoji ushuru umepanda mno na kulemaza mazingira ya biashara. Vilevile wanapinga hatua ya serikali ya Rais William Ruto kuruhusu vyakula vya GMO nchini, huku ikisisitiza IEBC lazima ifanyiwe marekebisho ya kuhakikisha demokrasia nchini. Azimio wanateta kuhusu hatua ya rais kuidhinisha jopo la kuwateua maafisa wa IEBC bila kuhusisha washikadau wote. Mbali na kulaumu serikali kwa kuwahujumu Marsit na maafisa wengine wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kuwafurusha afisini. Wanaazimio aidha wanalalama kutupiliwa mbali kwa kesi yao ya kupinga ushindi wa Ruto kwa njia isiyoridhisha katika mahakama ya upeo. Aidha, muungano wa upinzani unamlaumu Rais Ruto kwa unyakuzi wa mamlaka yote ya uongozi na uongozi wa kiimla. Vilevile wanamkashifu kwa uongozi wa kikabila, wakihoji nafasi nyingi za serikali zinaendea makabila mawili. Isitoshe, Raila anamlaumu Ruto kwa kuenda kinyume na katiba na kuunda nyadhifa za uongozi kuwafaidi wandani wake na kugawanya taifa kwa misingi ya dini. Wanaazimio wanashikilia naibu rais Rigathi Gachagua hana maadili ya kuwa kiongozi wa nchi kwa madai ya kuondolewa afisini akihudumu katika eneo la Laikipia.
Begin telling Ruto and Gachagua that we have no more patience with an illegitimate regime that is too mean-spirited and too incompetent to deploy resources for an all-out war on poverty and suffering of our people. We have no more patience for the illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism.
We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. We begin telling Ruto and Gachagua our clear understanding that when we keep taking painkillers long enough, they will cease killing the pain.
Henry Tende, Look Up TV.
Naam, shukran Henry Tende kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele ni kwamba mawaziri sasa watatakiwa kufika mbele ya bunge la kitaifa na kujibu maswali na kuangazia masuala mbalimbali ya wizara. Hii ni baada ya wabunge kufanya mabadiliko katika sheria za bunge. Ian Keitani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Just to say, Honorable Speaker,
Ikilinganishwa na hali ilivyokuwa hapo awali, mawaziri wakifika tu mbele ya kamati husika kujibu maswali kuhusiana na yanayojiri katika wizara zao. Sasa mawaziri hao watafika mbele ya bunge baada ya pendekezo lake mbunge wa Ugenya David Ochieng kuungwa mkono na bunge hilo.
That this House adopts the sixth report of the Procedure and House Rules Committee on the amendments to the standing orders laid on the table of the House on Wednesday, 8th March 2023, and pursuant to the provisions of Article 124(1) of the Constitution and Standing Order 265, 1 approves the proposed amendments to the standing orders as contained in Annex 3 of the report. 2 resolves that the amendments agreed to in the Committee of the Whole House and approved by the House shall take effect on Thursday, the 23rd March 2023. And 3, further resolves that the questions pending reply as at the commencement date shall be disposed of by the respective committees. Honorable members, will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Akiunga mkono pendekezo hilo, kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah alielezea kuwa mabadiliko hayo ni hatua moja mbele katika kuhakikisha kuwa mawaziri hao wanawajibika.
Honorable Speaker, we now have a government that is not afraid to be accountable to the people's representatives and accountable to the people of Kenya. And that is why these proposals have support even from the executive, because we have an executive now that intends and has told the people of Kenya they intend to be accountable to the people of Kenya. And they have no fear to appear before the House and to answer to questions that have been raised by members of the committee, members of the House, either to cabinet secretaries on issues that pertain to the welfare of the people we represent.
Vilevile, mbunge huyo wa MDG alipendekeza kuwa mawaziri hao wawe wakifika mbele ya bunge hilo kila Jumatano wakiwa na lisali tatu kila wiki kujibu masuala tete. Pendekezo hilo pia likiidhinishwa.
The idea here is just to ensure that on Wednesdays of every week we have time between 2:30 or just after 4 p.m., 9 p.m. So the amendment just to enable the Speaker of the day to extend the times of sitting to accommodate the coming into the House of the Cabinet Secretary, Madam Speaker. Now,
I now put the question that amendments to Standing Order number 30 be now approved. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Katika pendekezo hilo, mawaziri hao wanatakikana kuwasilisha majibu yao moja kwa moja au kwa njia ya kielektroniki siku moja kabla ya kujiwasilisha bungeni.
This is largely about the manner of disposal of the questions in terms of the Cabinet Secretary being able to provide physical and electronic copies of a reply to a question alongside coming to answer the question on the floor of the House.
I now put the question that the amendments to Standing Order 42C be now approved. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many of that opinion say nay? The ayes have it.
Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, tukiachana na haya ya bunge, zaidi ya washukiwa 200 wa uuzaji wa pombe haramu hadi sasa wamekamatwa huku bidhaa haramu za takriban shilingi milioni 1 zikipatikana kwa muda wa wiki 2 sasa. Kati yao ni mzee wa miaka 84 ambaye amekuwa akifanya kazi ya uuzaji pombe haramu kaunti ya Kiambu. Gladys Macharia na maelezo zaidi.
Muda baada ya amri ya msako dhidi ya pombe haramu naye naibu wa rais Rigathi Gachagua, zaidi ya mihadarati na pombe haramu ya dhamana ya shilingi milioni 1.6 imenaswa.
Katika operesheni hiyo inayoendeshwa kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali, zaidi ya washukiwa 200 hivi wamekamatwa kuhusiana na msako huo. Mmoja wa washukiwa waliokamatwa ni mzee wa miaka 84 na anasemekana kuwa si mara ya kwanza kukamatwa kwa makosa ya kuuza mihadarati na pombe haramu.
Include Jambo Ice, also chang'aa, as you can see here, methanol, and other counterfeit drinks. First of all, I want to thank this team for a job well done, and I want to encourage them to keep it up, and we ensure that we can get rid of these counterfeits from this area completely. Also, we were able to recover quite a number of drugs, that is 300 rolls of bangi, worth 150,000, 400 stems, worth 675,000, to another 20 kilogram of bangi worth 900,000, another 300 grams worth 22,500 shillings.
Kamanda wa kaunti ya Kiambu Paminas Chloe akithibitisha matokeo ya operesheni hiyo ameeleza kuwa kati ya waliokamatwa 20 kati yao ni wa kutoka mataifa ya nje. Hata hivyo, maafisa wa polisi wanasema kuwa jinsi swala hilo limeshughulikiwa na mahakama nchini ni jambo ya kuwatoa moyo, kwani wengi wameachiliwa na kuendelea na kazi hiyo. Na nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.
Shukran Gladys Macharia kwa taarifa hiyo. Wafanyikazi wa kampuni ya uzalishaji wa nguvu za umeme ya Geothermal wametishia kugoma kutokana na unyanyasaji unaosemekana umekuwa ukiendelea kazini. Wafanyikazi hao wanasema hawajalipwa kwa muda mrefu.
Wafanyikazi hao wapatao 1,000 wametishia kugoma kwa kile wanachokitaja kama kuhujumiwa kazini. Kwa mujibu wa muungano huo, masuala mbalimbali yanayopaswa kuangaziwa hayajatekelezwa na waajiri wao, na sasa ni wakati mahitaji yao yaangaziwe iwapo wataendelea na kazi.
GDC has been facing serious challenges, financial challenges stemming from a very rogue contractor called Lantech. Lantech has made sure that they have closed GDC accounts and hence GDC cannot operate.
Aibu kubwa, aibu kubwa, semeni aibu kubwa. Aibu kubwa. Kwa watu kama GDC account kufungwa, Stima Sacco sasa ukienda, watu wamepanga laini, watu wanalia, watu wa GDC hawajui, hawajalipa manyumba, hawajui hata shule, hawajalipa school fees kwa sababu account imefanywa nini? Amefungwa. Na sisi kama Ketao hatutakubali.
Wafanyikazi hao wamelalamikia fedha za pensheni, NHIF na NSSF zinazopaswa kufika idara hizo hazifiki kwa wakati, ikiwa ni pamoja na fedha wanazowekeza kwenye mashirika ya uwekezaji ya mikopo.
Staff who are here, most of them have not earned their salary for this month because, number one, the accounts at Stima Sacco are closed due to delayed remittance of those deductions. Yes. Number two, we know pension, NHIF and other Sacco deductions have not been paid because of a court order of this rogue contractor.
Wafanyikazi hao sasa wanaomba msasa kufanywa kwenye afisi hizo za GDC ili kufahamu usimamizi wake ulivyo na kwa nini imekuwa vigumu kuwalipa.
We are in solidarity with GDC. We know when GDC fails, we have failed. They are generating, we are distributing. And since they started doing kutoa stima, they have never generated anything, which means the cartels have been doing those things for a very, very long time.
Na kama kuna hiyo, nimesikia mnaita sijui Lantech sijui nani huyo, tumempea notisi angalie. Hata mimi na Eko kenye katibu mwenzangu amesema, najua General Secretary wetu Ernest Nadome, najua tunakupenda, umesikia kilio na nafurahi ulianza kilio mbele, sasa umeturudishia mashinani. Tafadhali tunaamini hii siku 14 utupe uongozo, tupambane na hii watu. Ukitaka tutembee, tutafanya nini? Tutatembea.
Muungano huo pia imetaka idara ya upelelezi ya jinai ya DCI kuchunguza kampuni ya Lentech kuhusu huduma ambazo hazikutolewa kwa kampuni hiyo ya GDC. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Na baada ya taarifa yake Cecilia Lubanga, mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko kiduchu, lakini katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi, hivyo basi usiende mbali.
Husemwa wasanii ni kioo cha jamii. Taaluma yake ya ubunifu wa uchoraji akitumia shanga kuunda picha tajika na za kukodolewa macho kodo. Usanii wa sanaa na msanii Alex Kamanjiri. Kwa uhondo kamili usikose siku ya Jumapili saa 1 kamili na Pheona Kenga kwenye runinga ya Look Up.
Beautiful, wonderful, glorious. We are having the show that we share entitled Shepherd Voice.
I'm waiting for you to get me to Kenya. That's what I'm waiting
I've come for you.
God is the source of every blessings that flow into your life.
And I know that God is going to bless you and to do a new thing.
Pray, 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 pray.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution, or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Kwa shule ilikuwa ni noma. Yeah, getting something to eat bado, especially in my last 2 years ilikuwa ngumu sana. Nimeenda Nation Media Group, the Energy Radio, nimeenda Ghetto Radio. Yeah, hizo zote. The response wa some waliniambia ni tume email. I'd like to see many things change, unaona, like the fact that unaweza enda shop uchukue ile kitu yenye unadai, si lazima uangalie kwanza pesa zenye uko nazo kwa mfuko, unaona. Education actually haiishi pale after umemaliza, after you get your degree and stuff, it goes on and on.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Aliyekuwa mbunge wa Kenya Kwanza, mwanamke wa kwanza mwanamke nchini, Grace Onyango ameaga dunia. Bi Grace Onyango alifariki Jumatano jioni akiwa na umri wa miaka 99. Rais William Ruto alimsifu kwa kumfungulia wanawake milango katika siasa. Grace alifariki akiwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga alipokuwa akipata matibabu. Kifo chake kimejiri wakati ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni.
Naam, tunaipa pole familia hiyo na afueni ya haraka. Benki ya KCB imeanza mafunzo kwa wafanyabiashara kaunti ya Embu ili waweze kujitegemea hasa wakati huu wa ukame ambapo ukulima umeambulia patupu. Abigail Shiri ana maelezo zaidi kuhusu njia mbadala ya kujiruzuku kando na ukulima.
Kufuatia ukame ulioathiri sehemu mbalimbali za nchi, benki ya KCB ikishirikiana na shirika la kibiashara imeweka warsha ya kutoa mafunzo ya kibiashara kwa wanabiashara wa kaunti ya Embu. Wakitoa mafunzo haya kwa vikundi vya umri tofauti, wanabiashara hawa wana imani kuwa mafunzo haya yatawafaidi kuendeleza biashara zao.
Tumefunzwa mambo ya wakati tunafika over 60, na nimesoma mambo mingi hata wakati niko na over 60. Nashukuru Mungu kwa sababu ya vile mambo ya biashara ile nitafanya itaweza hata kusaidia watoto wangu, kusaidia hata wajukuu.
When you see, when I have a lot of chicken I have slaughtered, we have an issue with storage because this is a perishable product. So with the help of KCB, we've been able to purchase freezers. So during when the prices are low, we are able to store our chickens.
Huku biashara ikiimarika, sekta ya kilimo yatoa wito kwa serikali kuu kukubali mifumo mpya ya kilimo, huku akieleza jinsi mifumo hii itasaidia wakulima.
Tunafunza wakulima ya kwamba unaweza kujihifadhia mbegu zako badala ya kila msimu utakapofika wewe unakimbia kwa Agrovet kununua mbegu. So tunawafundisha kutokana na zile mbegu ambazo wako nazo, wanaziongeza kwa wingi na wanajiwekea. Ukiwa na usalama wa mbegu inamaanisha nini? Wakati mvua itakaponyesha na hauna shilingi kwa mfuko, we hauna wasiwasi. Unaenda tu kwa seed bank yako, unachukua ile mbegu ambayo unahitaji kupanda kwa wakati huo.
Katika warsha ya kuimarisha kilimo ya Seed Fair, wakulima wamepata ufunuo mpya kuhusiana na ukulima huu.
When you experience drought, let's say in your farm, and you're only doing monocropping, you're only growing one type of crop, and when it's affected, you won't have anything left for yourself to eat. But when you incorporate diverse foods in your farm, you incorporate even the fruits in your farm, when one type of crop is affected by the drought, you won't lack at least one crop which will be able to survive through this drought.
Abigail Shira, Look Up TV.
Uhamasisho wa Chota Kuchota chini ya duka la jumla la KTS umekamilika katika tawi la Kisumu Dala, huku mshindi wa kaunti hiyo Helen Otieno akikabidhiwa gari lake jipya. Phoebe Wang'ombe na ripoti kamili.
Nafurahi sana sana sana. Kuruka ndio imenishinda, mwili imekataa. Ningeruka kabisa. Imefanyika leo. Hizi zote ni juu ya Mungu, sisi binadamu hatuwezi. Lakini nani kama mimi leo? Leo ni siku ya wamama, lakini mimi ni mama mwenyewe. Nimeshinda gari, napewa gari leo. Hii yote ni inafanyika juu ya Mwenyezi Mungu.
Mkabidhi mshindi wetu ambaye alishinda kwa mashindano ya Chota Kuchota ambayo ilianza November last year na tukafanya draw tarehe 12 hapa Kisumu. Na wakati tufanya draw tulikuwa na branch mbili, na hii branch ya Dala ndio mshindi alipatikana.
Sisi tunatumia Khetias kama route to market of our brands. So normally Khetias is a very supportive partner into Western region because they are the key clients that we have in the Western region. So we decided to onboard in the sponsoring of the promotion so that we are part and parcel of giving back to the partner or to our route to market. So we have jointly
Naam, na kwenye michezo, mchezo wa gofu unazidi kukua kwa kasi na kuvutia wapenzi wengi nchini hasa vijana. Ni mchezo ambao unahitaji pesa kwani vifaa vya mchezo huo ni ghali mno, lakini David Waters amejitokeza kukuza mchezo huo kote duniani kupitia shirikisho la kriketi la Melbourne Cricket Community. Mwanahabari wetu wa michezo Robert Chacha alizungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mchezo wa gofu unazidi kukua kwa kasi humu nchini.